Kuhusiana na Girumugisha. Lakini bwana, tukiachana na Girumugisha, nikwambie tu kwamba huko Msimbazi panawaka.
Tunaachana vipi kwanza?
Ah, subiri. Panawaka Msimbazi ndugu yangu, lazima tuangalie dawa ni ipi.
Nchi ngumu hii.
Au jana hujaona kwanza Ali ameenda kujibia tuhuma za bwana mwenyekiti kiongozi.
Wapi?
Au nataka tumsikilize ALLY Kamwe alichokisema jana.
Tumsikilize tu.
Tumsikilize. Basi sasa tumsikilize kwanza ALLY Kamwe, alafu nije nikwambie nini ambacho kinaendelea sasa hivi, ila ni moto unafuka kwelikweli. Twende tukamsikilize Ali Shabani Kamwe.
Maoni gani kutokana na huu mfumo, labda umekuja kusaidia au na nini?
Kwanza waandishi, kuna kitu mnakikosea. Aliyelalamika jana nimemuona na nimeona kwenye vyombo vya habari. Kimsingi yule ni shabiki. Sio tena kiongozi kwa mujibu wa katiba ya timu yake. Kwa hiyo maoni ya mashabiki muyatreat kwenye level hiyo hiyo ya mashabiki. Yule ni wa zamani wa klabu yao ambaye ametoa maoni yake kama shabiki. Sasa kama mnabishana na BMT, Baraza la Michezo la Tanzania, mnasema huyu ni kiongozi katoa maoni, mna muongozo. Yule ni shabiki, maoni yake ameyatoa kama Godi Yanga, kama anavyoweza kutoa nani yule Kisugu, anavyoweza kutoa pasi milioni, anaweza kutoa shabiki ni maoni yake. Lakini sisi viongozi wa mpira sasa, sisi viongozi wa football, teknolojia hii imeanza mpaka sasa hivi, tukiwa wa kweli, imewapumzisha sana waamuzi na maneno yenu. Lawama, shutuma imewapumzisha. Tutazame upande chanya, upande wa kama kuna mapungufu tuboreshe, lakini imeleta na watu wengi jua walikuwa wanaamini kwamba eti hii ikija kosa ubingwa, lakini kutani kuwa tofauti kwa sababu sisi mara zote ni timu iliyokamilika. Mnaona watu ambao ni watu wa hovyo, hawana nidhamu, mechi wanakula umeme, kila mechi wanakula umeme, lakini sisi kwa sababu ni timu ambayo players wetu wanajitambua, wanacheza vizuri. Nisubiri sasa mapema mge
Na bwana semaji la Masimango kama anavyojiita Ali Shabani Kamwe, meneja idara ya habari na mawasiliano wa Young Africa Wananchi, yeye anakuambia bwana kama Clatous Magori akienda kushtaki
Na hajamtaja jina.
Sasa mimi ndo ni kwa sababu tumeunganisha doti.
Hajamtaja jina.
Sisi ni tunaelewa jamani, sisi ni wanahabari tunaelewa, lakini basi tuseme amesema hivi, yule ambaye analalamika mitandaoni kwamba ataenda kushtaki kuhusiana na hawajatendewa haki kwenye mambo ambayo yametokea, na alizungumza kwanza, ni unakumbuka maneno yake ambayo aliyasema?
Magoli mimi nimemsikiliza vizuri na nilimuelewa. Sio kwenda kushtaki. Wanataka maboresho. Unajua kama hapa sisi tunafanya kipindi.
Yes.
Anakuja siku mkuu Malcolm. Hii picha ni ya muda mrefu. Tutafuteni picha ambayo ni current. Hajabadilisha.
Uliposema maboresho nakumbuka mzee wangu Hussein Dalali.
Au hajasema hivyo Magoli?
Dalali anakuambia yule Simba sio wetu.
Eti. Au hajasema maboresho?
Alokata kichwa.
Simba kakata kichwa. Ndio sababu ya tunafungwa hayo. Simba shakata kichwa.
Umeelewa? Alichokitaka Magoli sio kwenda kushtaki. Ni maboresho, kuifanya imekuwa nzuri zaidi. Mimi ngoja nikuchekeshe kitu. Nadhani jana ulifuatilia mechi ya Yanga na nani na Coast.
Coast.
Refari wakati Rafaeli Ikambi kaenda kutazama
FVS.
FVS. Mzee wangu hata sekunde 5 hajamaliza kashatoka na majibu pale kitu gani kipo. Sasa unaweza ukaona kwa sababu sisi tuna ile FVS. Wenzetu wanaendelea katika dunia ya kwanza wana VAR.
VAR.
Kama tunafuatilia vizuri tukio la controversial, jamaa anaangalia huku anawasiliana. Kaenda mdogo wangu pale Rafaeli Ikambi, jina lake la utani Webu, kasimama sekunde 3 kaka. Tena kaenda kama kafungua sanduku.
Sawa,
Maboresho tu. Sijui watu hawataki tu.
nikinukuu kwako kwa niaba ya kwako ambao unatazama hapa bwana, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba alisema kwamba, nikinukuu maneno yake, kwenye hiyo barua tutakayowaandikia bodi ya ligi kuhusu FVS tutakuwa tunalalamika kuwa ile faulo ya Jabar haikupaswa kuwa kadi nyekundu, au tutasema haikupaswa kuwa penati. Hii FVS imeshakataa bao la Yanga, imeshasababisha Azam wakakosa alama 3.
Na imewanyima clean sheet ya Simba, imepita na clean sheet ya Simba. Nilifikiri tulipaswa kushukuru, hata hii FVS itapunguza makosa ya kina Arajiga. Yeye alizungumza hivyo moja kwa moja na Ehe, yani amesema kwamba yeye ana matumizi sasa, kama alivyosema Mkeyenge, wale ambao wanaitumia hiyo FVS, ina maana waamuzi bado malalamiko yapo kwao, si ndivyo?
Ni sehemu ya malalamiko.
Kwa namna ambavyo amezungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Ndio.
Lakini ametaja Azam FC pamoja na goli la Shalulile na kwa namna yote ambavyo tumemsikiliza kwanza, japokuwa ALLY Kamwe anasema kienda kwanza kupeleka hizo hoja zake huko, sisi tutajua kama shabiki wa mpira au wa Simba ameenda kutoa maoni yake, lakini hatuwezi kusema kiongozi kwa sababu BMT imeshatoa ufafanuzi kwamba atambuliki.
Yes.
Ndugu zangu, kwanza ya mazito, atambuliki kama kiongozi, sema utamjua kama shabiki wa mpira. Kwanza unakubaliana na aliyozungumza mwenyekiti Magori?
Magoli. Of course kwenye mechi ya Azam dhidi ya Polisi Tanzania kweli kulikuwa kuna huo walakini. Kwenye mechi ya Young Africans dhidi pia Namungo kwenye goli la Peter Shalulile pia kulikuwa kuna huo walakini, lakini goli la jana pia la Peter Shalulile pia na kulikuwa kuna hizo incidents. Kitu kimoja ambacho si tunakikosa kwenye hii teknolojia ambayo pia na kwa maoni yangu na sehemu pia ya maboresho, nadhani ni kitu kizuri cha kwanza, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo kwenye hizi mechi mbili tu ambayo yametokea, mwamuzi hajaona tukio, lakini akipelekwa pale akienda kureview anakuja na maamuzi sahihi, si ndio?
Umeona jana Rafael Kambi?
Of course, yani lazima tusifie na lazima pia tuangalie sehemu ambazo
Ai nchi.
Tutafanyia maboresho.
zenye hizo weakness. Lakini kama kila mmoja atatoka analia, leo hii Peter alikuwa analia kwamba itakiwa kuwa na magoli mangapi?
Mkenge, umefurahi nini?
Kuwa na magoli matatu, si ndio?
Hem, tumsikilize Juma kwanza.
Hapo namsikiliza.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho Magoli amekizungumza. Sasa ukikaa ukimsikiliza Magoli, ukikaa na ukamsikiliza Ahmed Ally, ni vitu viwili tofauti. Jana nimeona Mkenge kamposti Ahmed Ally akimpa credit kwa lile tukio ambalo lilifanya nani? Ibrahim Jabari. Na Ahmed amesema sio tukio la kimpira kwa sababu haiwezekani inafika hatua mchezaji unaenda kumpiga kiwiko nani?
Yeah. Sio Ahmed tu, hata mchezaji mwenyewe mbona alishasema haina haja ya kujitetea sana.
Yes, mchezaji mwenyewe ameenda kwenda kuomba radhi. Yes.
Alisema hivyo.
Sasa kuna pande za watu hawa watatu. Kuna pande ya Ahmed ambao kakiri kwamba sio tukio la kimichezo, na akasema kuna haja sasa ya mwalimu kukaa na wachezaji wake kuwafundisha nini maana ya nini ya nidhamu.
Mchezaji. Yes.
Tunapoelekea kwenye mechi kubwa, mechi dhidi ya Singida, unamkosa mchezaji kama Duchu, unamkosa mchezaji kama Ibrahim Jabari, na unaenda kwenda kumkosa pia mchezaji kama nani?
Jabar.
Tanji Kasali kwenye eneo la goalkeeping. Angalia kwenye hii mihimili ya wachezaji watatu, kwenye kila sehemu unaenda kwenda kumkosa mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kama msemaji ameona sio fair, imebidi alizungumze kwenye majukwaa ya waandishi wa habari kwamba alikuwa tukio la kimichezo. Amekuja mchezaji mwenyewe amewaapologize pia mashabiki pamoja na benchi la ufundi kwamba alichokifanya hakikustahili kuwa sawa. Na anakuja mwenyekiti wa zamani wa bodi ya klabu ya kwa mujibu wa katiba ya BMT
Mwenyekiti wa BMT.
Wewe katiba mpya umeiona?
nini?
Umeona katiba mpya?
Si mwongozo umekuja kutoka BMT. Mimi nasoma mwongozo wa BMT.
Kwani Mkenge unataka kusemaje?
Mwongozo wa BMT,
Mimi
Kwamba wewe huwezi kumuita mwenyekiti wa zamani wa bodi ya wakurugenzi?
BMT unayemtambua ndani ya kikosi cha Simba. Ngoja nikwambie, kiongozi anayetambulika ndani ya kikosi cha Simba kwa mujibu wa BMT ni Murtaza Ali Mangungu.
Ali Mangungu
Mangungu.
Yes, ndio mwenyekiti ambaye anayetambulika wa BMT, Baraza la Michezo nchini Tanzania.
kwa mujibu sio sisi Tanzania, of course.
Kwa hiyo nafasi ambayo alikuwa nayo Magoli, katiba mpya ya Simba imeignore, na BMT wametoa msisitizo kwamba katiba inatakiwa ianze kufanyaje, kuanza kufanyiwa kazi rasmi.
Kufanyiwa kazi. Yes.
Kwa mantiki hiyo, unaweza ukaangalia Magoli namna ambavyo alivyoongea na hawa watu wawili ambao nimejaribu kutajia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anakinzana na hiyo kauli za hao wote watu wawili.
Kwa hiyo ile kadi nyekundu ya pili ya Ibrahim Jabal ilikuwa ni halali kabisa.
Yes. Ilikuwa ni halali kabisa kwa sababu kwanza pia unahatarisha maisha ya
Mkenge
Ni kadi nyekundu ambayo ni halali.
mwenzako.
na we ni halali kabisa.
Alafu ngoja nikwambie kitu. Magoli hajaikataa VFS.
Akasema lakini
Maboresho, yani kwenye maboresho sio kitu kibaya.
Kadauti kuhusiana na kadi nyekundu.
kuhusiana na kadi nyekundu ndo sababu kubwa ambayo ametaka maboresho.
Sikadauti kuhusiana na kadi nyekundu.
Haya yote amegusia kwamba Yanga Yesu alinyimwa goli, lakini yeye mwenyewe ameuliza kweli ile alipaswa kuwa kadi nyekundu ama ilipaswa kuwa penalty?
Alafu kingine, ngoja nikwambie kitu kingine.
Amehoji.
Na kauli yake ya kusema maoni.
Advantage ya hichi kitu. Sasa hivi waamuzi wanaweza kuona mara mbili. Magoli yalikuwepo uwanjani. Inawezekana baadaye ametoa maoni yake yale. Lakini baadaye akaja kuonyeshwa mzee wangu, tukio lenyewe ni hili. Anaweza katafuna maneno yake.
Kwani mpaka leo unataka kusema hajaona?
Ndo maana hautakiwi kuongea kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Sio, umeelewa?
Subiri, lakini kwa namna ambavyo amezungumza kiongozi, kweli kuna baadhi ya matukio yamegusiwa na namna ambavyo amezungumza Mkenge, kama tukio alilofanya mwamuzi wa jana katika Ikambi, yes.
Rafael Kambi, malizia webu.
La kwenda kwenye ile FVS, chukua tu sekunde kadhaa ndo tayari kashaona tukio na kashaenda kufanya maamuzi.
Yaani nisikilize. Kwa akili yangu mimi ya kimtaani, Rafael Kambi kaenda pale tayari ana majibu yake kichwani. Kwa sababu kuna zile sloti ziko nne kwenye kila timu.
Yes.
Wale wameomba. Kama wameomba ili wasijisikie vibaya, wacha tu niende ili isibaki slot tatu. Lakini kama unaitwa na kwenye benchi, kwa sababu mabenchi ndio unaita. Kama unaitwa na benchi, bwana sasa sisi tunakubali hilo goli. Lakini si uje kujiridhisha. Kwa Rafael Kambi kaenda pale tayari majibu anayo, ndio sekunde 3.
Sawa. Sawa, kwako ambaye tupo live, kwako ambao unatutazama hapa, wewe una lipi ile kusema katika hili? Ni kweli unadhani ikiwa ni mzunguko wa pili tu, lakini tayari maoni yameshakuwa mengi zaidi kuhusiana na hili FVS kwamba inahitaji maboresho.
Ji. Na Kaina,
Kwako wewe pengine unadhani ni kweli ni muda sahihi wa watu kulalamika? Na je, unaunga mkono hoja ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Juma? Amesema mwenyekiti wa zamani, lakini bado taarifa rasmi kutoka kwenye klabu haijazungumza lolote. Kwa hiyo ina maana unakubaliana kwamba FVS inahitaji maboresho na hukuridhishwa kinamna moja ama mbili katika hii mizunguko miwili ya mechi ambazo zimeanza za safari mpya ya msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara 26 27.
Naomba nikupe neno Kaina.
Tumalize na hili kwa wanaipa neno.